Wamekagua, wameona kazi kubwa ambayo imefanywa na Wakala wa Majengo TBA, lakini tumepata fursa ya kutembelea mradi wa uendelezaji wa mji wa serikali pale Mtumba, na baadaye tukapata nafasi ya kutembelea mradi mkubwa wa Wakala wa Majengo wa uendelezaji wa nyumba 3500 katika eneo la Nzuguni, ambapo tayari nyumba 150 zimekwisha kuanza kujengwa na wao wamepata fursa ya kupita na kukagua kuangalia maendeleo ya utekelezaji wa mradi huu mkubwa. Kwa hiyo tunashukuru, kwetu imekuwa ni nafasi nzuri kuwapitisha na wao kuona ni kwa namna gani tunaendelea kutekeleza majukumu yetu. Pamoja na pongezi nyingi ambazo zimetolewa kwetu, kulikuwa kuna maeneo ambayo walionelea kwamba ni ya muhimu tuendelee kuweka nguvu kubwa. Na moja ya maeneo hayo ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza kwa kasi maeneo yetu yote yaliyopo nchini kwenye mikoa mbalimbali. Lakini tofauti na hivyo pia utaona mwenyekiti ameelekeza kwamba tuhakikishe maeneo yote tuliyokuwa nayo ya wakala yanakuwa yanamilikiwa kwa taratibu za kisheria, kwa maana maeneo yote tuhakikishe yana title deed. Na sisi tumepokea maelekezo hayo na tunaendelea kuyafanyia kazi. Lakini kama taasisi kupitia idara hii ya milki ambayo ndo haswa inahusika na masuala ya uendelezaji wa maeneo hayo, ni vyema na labda tu niseme kwamba tayari tulikwisha kuanza kujipanga vyema kuhakikisha maeneo yote ya wakala ambayo tunasema ni ripe for development, yameiva kuendelezwa sasa hivi, yanaanza kuendelezwa. Na hivi karibuni tumekamilisha taratibu za kufanya utafiti wa soko na uendelezaji kwa maana ya feasibility study kwenye maeneo yote ya wakala nchini, ili kuona sasa kwa kadri ya uhitaji ulivyokuwa katika kila mkoa ni majengo na nyumba za aina gani tujenge kwenye hiyo mikoa ambayo italeta tija kwa wahitaji au wahitaji lengwa ambao haswa tunategemea ndo watakuwa wanufaika wa mwisho wa hizo nyumba, kwa sababu tunafahamu na hilo limekuwa ni angalizo pia la kamati, labda niliongee ili likae vyema. Kamati imetoa angalizo pia la kuhakikisha wakala unajenga nyumba ambazo zitaendana na hali halisi ya kipato cha wahitaji. Kwa maana nyingine, tusijenge nyumba ambazo tunajua kabisa hilo soko hawana uwezo wa kulipia kodi au kununua nyumba za aina hiyo. Kwa hiyo na sisi ili kuhakikisha tunaendana na hilo, maeneo yetu yote nchini tumekamilisha kuyafanyia utafiti wa uendelezaji, na hivi karibuni tutatangaza rasmi hiyo programu yetu ya kuendeleza hayo maeneo yote na namna gani yataendelezwa. Lakini timu hiyo pamoja na mambo mengine, tunafahamu tuna zaidi ya nyumba 6,000 nchi nzima, nyumba 6,485 sasa. Tumehakikisha nyumba zote nchini zinafanyiwa ukaguzi mkubwa ili kuweza kubaini ni maeneo yepi na namna gani tunaweza tukahakikisha tunakarabati nyumba zote, kwa maana ya condition survey ya nyumba zote zimefanyika, na sasa tupo kwenye hatua ya mwisho ya kuandaa mpango wa ukarabati wa nyumba zote za wakala kwa kipindi cha miaka 5.
Wakala wa Majengo